Yes, bana, ukiachana na matokeo ya jana ya sare ya goli 1-1 ambayo wananchi Young Africans waliyapata ugenini dhidi ya Medeama kutoka pale Ghana, moja kati ya kivutio ilikuwa ni mshambuliaji wa kikosi cha Medeama kutoka pale Ghana, striker fulani hivi ambaye ukimwangalia ana umbo halisi kabisa la striker wa mpira, lakini pia mikimbio yake ni mikimbio ya maana kwelikweli na ana balaa kwelikweli anapokuwa uwanjani. Amekuwa akitajwa sana jana mara baada ya mechi kumalizika, lakini pia hata wakati mechi inaendelea kila mmoja alimtaja kulingana na uhodari wake hasa alipokuwa uwanjani. Huyu si mwingine, namzungumzia nyota Jonathan Sowah ambaye yeye amesumbua sana kwenye mechi ya siku ya jana. Huyu ambaye unamtazama kwenye picha hivi sasa. Unaambiwa kwamba wakati akiwa anaitumikia Medeama ya pale Ghana, kocha timu ya taifa ya Ghana Chris Hughton, yeye anahusudu sana kazi na talenti ya huyu mshambuliaji ambaye jana amesumbua kweli kweli, Jonathan Sowah ambaye hivi sasa ana umri wa miaka 24. Sasa ripoti zimeanza kusambaza chini chini ya kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans kabla ya kutoka pale uwanjani walipata nafasi ya kuzungumza naye na kubwa zaidi ni kuangalia uwezekano wa kumsajili kwenye kikosi cha Yanga. Amekuwa mchezaji muhimu sana kwenye mechi ambayo imepita. Kwa hiyo Yanga wameshaanza kumfuatilia kimya kimya mshambuliaji huyu, huku viongozi hao kwa taarifa ambazo nimezipata wakieleza kwamba anaweza kuja kuwa mrithi sahihi wa nyota ambaye alisumbua kweli kweli kwa wananchi pale, nazungumzia Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo viongozi hao wamedokeza hivyo, na kubwa zaidi ni kutaka kuweza kupata huduma yake. Kwa hiyo ilionekana kama wamezungumza naye, lakini bado hajafikia hatua yoyote kwa sababu bado nyota huyu Jonathan Sowah ana mkataba na kikosi cha Medeama kutoka pale Ghana. Si mashabiki wa Simba, si mashabiki wa Yanga, si mashabiki wa timu nyingine ama wadau wa mpira ambao walikuwa wanapinga uwezo wake. Huyu ndo alipiga mkwaju penalti kwenye mechi ya jana akifunga goli la kwanza la mchezo kabla hajasawazishwa. Kila mmoja anaona ni mchezaji ambaye ana talent ya juu sana, lakini kingine ambacho kinampa faida kubwa ni katika eneo lake hilo la ushambuliaji. Amekuwa na mikimbio mizuri, amekuwa akisumbua sana mabeki, lakini pia ana age ambayo inaweza ikawa inaleta tija sana katika soka hivi sasa. Miaka 24 ni miaka ambayo unaweza ukamtumia mshambuliaji kwa kitambo kirefu zaidi na ukaendelea kuenjoy kile ambacho anaweza kukupatia. Unaona vipi Jonathan Sowah anapaswa kujiunga na wananchi Young Africans ama unaona nafasi yake kwa hata pale Msimbazi Simba wakaze buti, wafuate Medeama na kuambia kwamba wanahitaji huduma ya shambuliaji hili sumbufu kweli kweli katili ambalo limeonyesha kiwango kizuri sana mechi ya jana? Weka comment yako hapo chini. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Tumechangamka mara zote. Asante, wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.